Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Sasa swali si lazima eti jamani watazamaji, unalielezea vipi wakati hujaulizwa swali?
Najua unaliepuka hili. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club na nilishakuwa kiongozi, mjumbe wa bodi, lakini hapana, mimi kwa sababu ya majukumu kuongezeka kwenye sisi tulikuwa ni wale board members wa kwanza, lakini miaka miwili, mwaka mmoja uliopita nafikiri, baada ya kuchukua nafasi ya Muhimbili.
Mjumbe wa bodi. Kwa hiyo na wewe uliambiwa ujiuzuru. Wow. Kuna connection gani? Kuna connection gani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili kuwa na wakurugenzi watendaji na Simba lialia? Maana huko nyuma tulikuwa na Profesa Sarungi na wewe, yani connection gani? Kuna nini hapa?
Nafikiri ni ubora wa timu, ubora wa timu.
Ubora sa timu.
Nafikiri ni ubora wa timu unafanya viongozi wengi tuwe huko.
Lakini wewe profesa umetaka mwenyewe, unajisikiaje kuwa mwanachama kiongozi mstaafu wa timu ambayo iko shaka la baga? Yaani sasa hivi how do you feel it?
Haji, mimi naomba ili niligusie kidogo. Nafikiri inategemea tunalitizama namna gani. Naomba labda ili nilizungumzie kidogo tu, siku akikuwa sehemu. Unajua waandishi wa habari wanaweza mnavyolielezea kitu kikatizamwa kwa mtizamo mnaoeleza. Sasa naomba labda kwa mistari miwili tu niongezee hii kwamba Simba haijafanya vizuri. Kwa hiyo nasema inategemea kona gani. Sasa mimi nilizungumzia kama mtafiti. Simba imemaliza nafasi ya tatu ambayo pointi zake ni sawa sawa kabisa na Azam ambayo imechukua nafasi ya pili. Lakini hamna mtu anazungumzia kwamba Azam imefanya vibaya. Simba ndio ilowezesha leo nchi yetu kuingiza timu nne kwa performance nzuri sana ya hapo nyuma. Imewezesha tuweze kuingiza timu nyingi zaidi. Simba imetolewa kwenye mashindano kwenye quarter final, imekuwa ikifika quarter final. Nafikiri labda waandishi wa habari walikuwa wanatakiwa kusema Simba mbona iko vile vile kama ilivyokuwa nyuma, kwa sababu Simba haikutolewa kwenye hatua ya kwanza au hatua ya pili, imetolewa kwenye quarter final ambayo imekuwa miaka imekuwa, yes, imekuwa ni kweli.
Miaka mitatu bila ubingwa.
Nafikiri kitu kimoja labda wanasahau, Simba ilikuwa bingwa miaka 4 mfululizo.
Kwa hiyo ni haki sasa hivi kwa miaka mitatu.
Kwa hiyo ni trendi ya hizi timu zetu. Ilikuwa hivyo, lakini hata ukitizama historia ambalo saa zingine waandishi huwa mnalipoteza, Simba iliingia fainali na Stella Artois.
Lile kombe la Abiola.
Simba, yeah, Simba regardless, Simba ili hamna mtu analizungumzia, lakini ndio iliyoifunga Zamalek wakati Zamalek ndio champion wa Afrika. Kwa hiyo ni mimi
Kwa hiyo sasa profesa, unazungumzia historia. Hawa wana Simba wenzio wanataka kujua current timu yenu ipo taabani. Hizo historia tuziache sasa hivi. Unajisikiaje yani kuishi katika hali ya
Mimi nafikiri ni kwamba ningesikitika sana kama timu yangu ingekuwa kwenye hali ambayo imeikuta Mtibwa.
kuoni mnakoelekea ndiko huko? Sasa hivi yenyewe migogoro kila kukicha.
Ukichukulia historia, mimi nimekuwa nikifuatilia mambo ya mpira toka niko mdogo. Na uhakika ni kitu ambacho kimekuja na kitapita. Ni wanatakiwa tu wanasimba kutulia, kutizama wapi ambapo kuna changamoto, na ukiniuliza mimi kwa dhati, nafikiri kitu cha kwanza ni watatue hili tatizo la transformation, walifikishe mwisho, kwa sababu ndo litatoa mwelekeo wa msimamo bora zaidi.
Na mimi kupitia hizi kazi za uongozi litasaidia timu yetu kwamba kujua nini kazi ya bodi, nini kazi ya management, kwa sababu ukiweza kushalitatua, okay, huyu mwenye hiyo 49% nini jukumu lake, huyu mwenye 51% nini jukumu lake, na pande zote mbili zinatakiwa zitizame, kwa sababu tukifocus tu kwa huyu aliyewekeza 49% na hawa wa 51 wanatakiwa vile vile kujiuliza nini sisi tunacho, kuna nini. Lakini hivi vyote hawezi kujiuliza haya maswali mawili bila kwanza kulifikisha mwisho hili na la transformation. Nafikiri ni kitu muhimu sana kwa afya ya mpira wetu, kwa sababu kutetereka kwa Simba ni kutetereka kwa mpira Tanzania, kutetereka kwa Yanga ni kutetereka kwa mpira wa Tanzania. Ni vilabu ambavyo vina wafuasi wengi, ndio vinabadilisha timu yetu ya taifa. Kwa nafikiri ni muhimu sana wafike mahali waweze kuli nani.
Profesa, ni kweli baba yako alikuwa mwamuzi wa mpira?
Mzee wangu alivyo retire, mzee wangu alikuwa active, anapenda sana mpira na alicheza mpira huko nyuma, na alikuwa ni Simba tu sisi ukoo mzima, kutoa mdogo wetu mmoja tu ndo bahati mbaya yuko Yanga, lakini sisi wote wengine 8, sisi tuko 8 wanaume, 7 sisi tuko Simba.
Na alikuwa Simba au Yanga?
Ana mmoja kweli, kakaangu mkubwa, nafikiri ulimuona siku ile makaburini, alikuwa Pan Africa, rafiki sana wa mzee wako, ana umri sawa. Mzee wangu alipo retire, alipomaliza kazi za serikali, amekuwa serikalini throughout, alikuwa kabla ukoloni, alikuwa ni assistant station master, then baada ya hapo kuja kuingia nani kwenye upande wa sheria na ustawi wa jamii, upande wa serikalini kwa miaka yote, na ndio maana tulikuwa tunahama mkoa mmoja kwenda mwingine. Lakini baada ya pale kwa sababu alikuwa anajua mambo ya mpira, amechezesha mpira, baadaye akaretire mpaka umauti ulipomkuta. Kwa hiyo alikuwa anapenda mpira kama sisi watoto wake, alitufanya tupende mpira. Na
Profesa, umechukua muda wako mwingi sana, lakini umetoa elimu kubwa sana na ni exclusive interview. Asante sana kwa muda wako. Nadhani watazamaji wa Manara TV watapata faida kubwa sana baada ya interview hii kuhusu mwelekeo wa afya zao. Shukran sana sana sana. All the best.